Katika chama ama katika uongozi, kila siku lazima heshima idumu, na hakuna kiongozi ambaye ni mzuri. Kiongozi yoyote hawezi kuwa mzuri kama kiongozi hana heshima. So respect is paramount katika uongozi, in leadership, na ningeomba viongozi wa ODM waweze kuheshimiana. Kama baba mwenyewe Raila Amolo Odinga aliweza kujua umuhimu wa kila mtu katika chama hiki. Tusikae tukidharauliana, tusikae tukirushiana maneno. Kila mtu yuko pale for a purpose, kila mtu ni kiongozi katika capacity yake, kila mtu amefika pale either kwa kura ama being nominated, lakini bado wewe ni kiongozi. So ningeomba kwamba respect iweze kuwa pale, watu waweze kuheshimiana. Kuna party structures, kuna sababu kwa nini chama kiko na NDC, kwa nini chama kiko na Central Committee. Sasa kabla maneno hayajafika huku nje, kwa nini wanachama wa ODM, especially the leaders, wasiitane mwanzo katika boardroom meeting, wakaenda wakajadiliana yale ambayo yako pale, waweze kusikizana kabla hawajatoka huku nje? Party leader wetu saizi sisi ni Oburu Odinga. Oburu mnamuona yeye ni Gen Z, na sisi hatutataka kwamba Oburu Odinga saizi apatiwe pressure na yeye pia labda tuende tukampoteze kwa sababu ya pressure zenye ambazo zinaendelea Kenya hii. Oburu Odinga yuko pale, let him be given that respect, watu waweze kuzungumza, tuwe na some sanity, tuwe kidogo na pressure ziweze kupungua, because at the end of the day sisi sote tumependa chama, tunapenda ODM, na kama sisi tutakwenda kusambaratika, then ODM will be the losers at the end of the day, na sisi hatuwezi kukubali kwamba ODM iweze kufa kwa dakika hii. Tunataka chama kisimame imara na sisi tuzidi kusonga mbele kwa mapenzi ya baba na heshima ya Raila Amolo Odinga.